Natumai ubuheri wa afya. Karibu katika dunia yetu leo mchana kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Kwa niaba ya mwenzangu atakaosikika, mimi ni Babu Abdalla.
DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Ujerumani na Marekani zimekubaliana kuipatia Ukraine magari ya kivita. China imesema Umoja wa Ulaya unapaswa kuzingatia kwa haki hali ya janga la Uviko 19. Na Umoja wa Mataifa umesema umebaini operesheni zinazoshukiwa kuwa za waasi wa M23 kwenye maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Berlin. Ujerumani na Marekani zimekubaliana kuipatia Ukraine magari ya kivita. Taarifa hiyo ya pamoja imetangazwa jana usiku baada ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Marekani Joe Biden kuzungumza kwa njia ya simu. Ujerumani pia itaipatia Ukraine mitambo ya kurushia makombora aina ya Patriot. Uamuzi huo umechukuliwa baada ya Marekani kuiahidi Ukraine mfumo huo wa kurushia makombora mwezi uliopita. Ujerumani haijafafanua ni magari mangapi yatatolewa na lini yatatolewa. Marekani itapeleka vifaru aina ya Bradley, mizinga ya kwanza iliyoundwa na mataifa ya magharibi ambayo Ukraine itapokea. Wakati huo huo, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatoli Antonov ameishutumu nchi hiyo kwa kutokuwa tayari kuvimaliza vita vya Ukraine kutokana na hatua yake ya kuipatia Ukraine magari hayo ya kivita. Beijing. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema Umoja wa Ulaya unapaswa kuzingatia kwa haki hali ya janga la Uviko 19. Msemaji wa wizara hiyo Mao Ning ameyasema hayo leo wakati akizungumza na waandishi habari mjini Beijing. Mao alikuwa akijibu swali kuhusu mapendekezo ya Umoja wa Ulaya kutaka abiria kutoka China wapime virusi vya korona kabla ya kuondoka nchini humo.
我们也呼吁各方秉持科学原则，
Tunazitolea wito pande zote kuchukua hatua za kisayansi kuzuia maambukizi ya virusi, kuepuka vitendo au matamshi yanayohusisha siasa katika janga hili, ili kuhakikisha tunafanya kazi kwa kushirikiana na kulishinda janga hili kwa pamoja.
正常往来，共同努力早日战胜疫情。
Maafisa wa serikali za Umoja wa Ulaya wamependekeza kwamba wasafiri wote